Takribani Wakenya 64,000 wamepokea chanjo ya korona kufikia hii leo, huku watu 18 zaidi wakifariki kwenye takwimu za leo za Wizara ya Afya. Takwimu hizi zikijiri huku kukiwa na ati ati kuhusu idadi ya Wakenya wanaojitokeza kupokea chanjo hiyo. Na kama Kadzo Gunga anavyotuarifu, serikali pia bado inaelezea wasiwasi wake kuhusu idadi ya juu ya maambukizi nchini.
Wanachama wa kamati ya afya bungeni walikuwa katika bohari kuu la kuhifadhi chanjo dhidi ya COVID-19 aina ya Oxford AstraZeneca. Hii ikiwa ni majuma kadhaa tangu chanjo hizo kuwasili nchini. Hii leo imebainika kuwa asilimia 50 ya chanjo hizo milioni 1,020 katika mabohari 9 kwenye mikoa kote nchini.
They have more than 500 remaining. More than 500 has also gone out. And of course, if 500 out and not 500,000 are out and not, we have just utilized 40,000. That means then we really have almost enough vaccines for the Kenyans who are willing to be vaccinated.
Lakini kwa wiki hii tuna expand scale up vaccination kufikia hospitali zingine zaidi ya 600.
Hatua hii ya kuongeza vituo vya kuchanja ikijiri wakati ambapo kumekuwa na tetesi kuwa chanjo hiyo iko katika hatari ya kuharibika kabla ya Wakenya waliolengwa kuipokea.
Kawaida chanjo ya COVID-19 ni kama chanjo ya flu. Hizi chanjo kawaida zinakuwa na short shelf life ya karibu miezi 6. Chanjo ilikuja mwezi upi? Mwezi wa 3. Tuseme karibu miezi 4 imebakia huku mbele. Natumai kwa huo muda tutakuwa tumemaliza hii chanjo na tumepokea nyingine.
Kufikia hii leo watu 64,100 wamepokea chanjo, huku Wizara ya Afya ikilenga kuongeza idadi ya wanaochanjwa kwa siku kufika watu 20,000. Haya yakijiri wakati taifa limeripoti vifo 18 katika takwimu za hivi punde, maambukizi mapya yakiwa 1540 kutoka kwa sampuli 9348. Jumla ya maambukizi hivi sasa yakiwa 124,707. Kiwango cha maambukizi hii leo ikiwa asilimia 16.5.
Nairobi's contribution to the positivity is staggering, fellow Kenyans, and stands at close to 57.7%. And that is very high and disheartening, as we've said. As we have repeatedly said, it would be irresponsible for us to sit back and watch the situation deteriorate further. And unless this trend is arrested, we may have no alternative but to take more stringent measures as necessary to protect the lives of our people.
Wakenya wakiendelea kuhimizwa kuendelea kufuata kanuni za COVID-19 kuzuia kusambaa kwa virusi hivyo nchini. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.